Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu
Ni maandiko yameandikwa kwamba ni historia za biology na chemistry na physics na geography na zile historia za kina sungura na fisi. Hapana. Sawa eh? Tutapaa. Sikiliza we baba, utapaa, nakwambia utapaa kwenda mbinguni. Yaani mimi nimeshuhudia live kwamba unyakuo upo na ni halisi. Useme amina. Sikiliza, tutapaa. Mwambie jirani yako utapaa. Lakini kigezo cha kupaa ni utakatifu na haki. Lazima mmoja uwe mtakatifu na uwe mtu wa haki. Cha pili, umruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo connection ya wewe na mbingu. Usiseme amina. Usiseme amina tena. Kuna watu wengi mpaka leo wameshakufa hata kiroho. Wamekufa ni jina. Alikuwa mwombaji mzuri, alikuwa ananena kwa lugha vizuri, alikuwa na maono mazuri, alikuwa na karama, lakini ile karama imekufa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua. Nilikuwa nawaambia watu fulani hivi, mlishawahi kuona panya akija kula muhindi anakula hichi cha nje, anakulaga kitu gani? Akija pale kula panya anakulaga nini? Anakulaga kiini kile cha ndani, si ndio? Kale ka njano njano eti kamoyo kama hindi, kamoyo eti, kumbe ndo moyo ule wa muhindi, na kale ndo kanaufanya muhindi ufanyeje wote. Kwa nini panya asile lile la nje lile ndo likubwa, akati kale kako ndani ni kadogo? Kwa nini ale kale kadogo kandani asile lile likubwa lile lijumba lake lile? Unakuta amepekenyua pekenyua, anakokoroa, anakula kale kandani, alafu analiacha hivyo hivyo, anaondoka. Hata ukiacha pale miaka 3 huwezi kukuta yameliwa tena, si ndio eh? Unafikiri kwa nini? Muulize jirani yako kwa nini? Sikiliza nikwambie, ukilichukua lile lijumba lile ukaenda kulipanda litaota bila kale kandani? Halioti eti ndio kazamani eh? Aya, kwenye ganda la karanga panya anakulaga nini? Kwenye karanga anakulaga nini? Ile ya ndani. Liganda la nje analiacha. Tena wakati mwingine anatoboa tu katundu kadogo, anavuta ile iliyoko ndani anatoa nje, anakula, anaacha liganda tu. Sasa sikiliza, kwa nini panya anakula kile kiini cha ndani? Ongeza bezi, haiko sawa sawa. Kwa nini panya anakula kile kiini cha ndani? Ni kwa sababu kile kiini ndio kina virutubisho. Sikiliza nikwambie, kile kiini ndio uhai wa muhindi na ndio kina virutubisho ambavyo ni vya muhimu kwenye muhindi kuliko kitu kingine. Usiseme amina. Usiseme amina wewe Mwaliego. Mimi nikafikiri anakuchapa viboko vya kweli, kumbe alikuwa anakutania. Sema amen. Kile kiini cha ndani kile ndio uhai wa nini? Wa muhindi, na ndio kina thamani kuliko lile la juu. Kwa hiyo panya ana akili kama alionayo shetani leo. Watumishi wa Mungu, mniangalizie hapa nisiye nikabinuka. Naona hii haijakaa sawa sawa. Sijui tufanyeje, maana naenda nagonga hapa. Sema amen. Sema kasema mhubiri ameanguka na degedege, au amempiga uchawi ameanguka jukwani. Mimi sianguki kwa jina la Yesu. Hapa ninalindwa na jeshi la malaika wako wananizunguka huku. Sema amen. Mwambie jirani yako hata ukituma mishale haitafika. Sema amen. Sasa hebu endelea pale mbele kidogo. Hata alipoketi, naomba nimalize pale, niendelee. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa dunia. Na ya mwisho wa nini? Kumbe upo mwisho wa dunia. Kila lenye mwanzo lina nini? Alianzisha dunia ni nani? Ni Mungu. Na mwenye uwezo wa kuimaliza ni nani? Ni Mungu. Ndio maana wanafunzi wake wakamwendea Yesu, wakamwambia, tuambie dalili za kuja kwako, cha kwanza. Na cha pili, dalili za mwisho wa nini? Wa dunia. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na akili. Walikuwa na akili. Walitamani kujua ili wawe na tahadhari mapema, kwamba ili tujue kwamba umekaribia kurudi, ni nini tuone kitupe kama ishara ya kwamba Yesu unafanyaje? Unarudi. Japokuwa umesema hakuna ajuae siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atarudi, sawa eh? Wala malaika wa mbinguni wala mwana, ila nani? Ila Baba tu. Maana yake siri za kuja kwa Yesu alionazo ni nani? Ni Mungu peke yake. Nisikize vizuri. Lakini Yesu akiwa duniani hakufunuliwa. Akiwa wapi? Na alijua, inawezekana alikuwa anajua. Kwa si Mungu, kwani yeye si Mungu? Anajua. Lakini aliweka kama fumbo, asiwaambie ni lini, kwa sababu akiwaambia sijui itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia sana. Mimi nimekuwa nikisikia mwaka 2001, mwaka 2000 ulikuwa umetabiriwa kwamba ndio mwisho wa dunia. Mwaka 2000 ulitabiriwa, watu wakauza hadi ng'ombe, wakala, wakajiandaa kufa. Nasikia kuna wengine waliuza magari, wakauza majumba. Tena kuna mtumishi mmoja mkubwa tu Tanzania alitabiri kabisa, mpaka na watu wengine wakajifungia makanisani wakaomba, wengine wakachoma na makanisa, wakasema ndio siku za mwisho zimefika, mwaka 2000 ndio mwisho. Wakiwa wametoa wapi? Wametoa kwenye lile andiko linalosema kizazi hiki hakitapita mpaka hayo yote yatimie. Na kweli, twende vizuri, na kweli hata mimi nathibitisha kwamba kizazi hakijapita. Hakijafanyaje? Hakijapita mpaka sasa. Kwa sababu ukihesabu kizazi kilichotabiriwa kitheolojia toka wakati Yesu anaondoka, aliwaambia taifa la Israeli litapigwa na litasambaratika. Na kweli tunaona mwaka wa 70 taifa la Israeli lilisambaratika baada ya Yesu kuondoka. Lakini akasema litakusanywa upya, si ndio wachungaji? Litakusanywa upya, litakuwa taifa jipya. Na limekusanywa upya mwaka 1948 ndio likawa taifa. Sasa alikuwa anatabiri habari ya kuwa taifa tena Israeli, ndio akasema kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote yatimie. Sasa piga hesabu toka mwaka 1948 mpaka leo, na kizazi ni miaka 100. Miaka kimeshapita? Kimeshapita? Bado. Bado kama miaka mingapi? Piga hesabu basi. Wewe mwana hesabu, mwenye mathematics. Chukua mwaka 2025 toa mwaka 1948 unipe hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonesha ishara zinazoonyesha kwamba tuko nyakati za nini? Za mwisho. Usipoteze muda, mwana wa Mungu, unaposikia kelele hizi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 58, pigeni kelele wala msiache. Pigeni kelele wala msiache. Muiambie Israeli dhambi zake. Sema amen. Lazima tupige kelele. Unaposikia tunapiga kelele, ndio kama enzi za Sodoma na Gomora. Malaika wakaenda kumwambia Lutu, waambie watu hao wametenda dhambi, naenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Watu wakasema, acha upuuzi wewe, mbona tumeyasikia hayo toka zamani, toka enzi za Nuhu tulisikia tu. Lakini enzi za Nuhu, Nuhu anaambiwa, Nuhu andaa safina, itakugharimu miaka mingapi? Mimi ndo najua, ila itakapokamilika safina naenda kuiangamiza dunia. Amen. Amen.
Amen. Katika vitu ambavyo huwa natafakari sana, huwa najiuliza. Nisikilize. Huwa najiuliza. Sijui watu wanataka ili Yesu arudi wawe katika mazingira gani? Sio lazima wote waokoke. Sio lazima. Watu wengine wanasema mpaka watu wote duniani waokoke. Hivyo unaweza ukawaokoa watu wote? Wakati Yesu anarudi, wengine yamkini ndio amezaliwa, kama anavyosema kakaangu hapa. Yesu anarudi, mwingine ndio amezaliwa, mwingine amekufa asubuhi. Alafu watu wanasema walisema toka zamani Yesu atarudi, atarudi, mbona hatumuone? Sikiliza, unataka umuone, kufa. Ukifa sasa hivi utamuona. Sawa eh? Sawa eh? Sasa mtu anasema nataka paka nimuone Yesu, anazeeka alafu anakufa na dhambi zake na anaenda jehanamu. Anasema mimi paka nimuone Yesu amerudi, maana amesema atarudi, atarudi. Wangapi wananielewa huko jamani?
Amen, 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 amen.
Huko barabarani mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Nisikilize. Na habari za mambo haya, habari za dunia, usisubiri mtu mwingine yoyote atakwambia. Hata msomi wa PhD na masters hawezi kukuambia habari za mwisho wa dunia.
Yes.
Habari za mwisho wa dunia zinapatikana kwenye Biblia.
Yeah.
Biblia ndio imebeba ramani nzima ya dunia na mwelekeo wa mwanadamu. Tuseme amina.
Yes. Amen.
Tuseme amina. Huwezi ukaenda kusoma philosophy au ukasoma history au sayansi ukaelewa mambo haya. Hutayaelewa, wala hutakutana na profesa wa aina yoyote akakwambia kwamba ili ujue dunia imekwisha na tunaelekea mwisho, angalia dalili hizi. Hazipo na hautaziona. Hakuna kitabu mimi nimesoma chochote na elimu yangu niliyoipata nikakuta habari za nini, za mwisho wa dunia. Utakutana na habari za uumbaji, yani wana investigate tu aina ya uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba, alivyoweka baadhi ya vitu, wanagundua gundua tu, lakini hata wenyewe ndani yake 100% hakuna ukweli. Sema amen.
Amen.
Suseme amen.
Amen.
Suseme amen.
Amen.
Twende ule mstari pale. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Mimi ni nani? Hii ni dalili ya kwanza aliyosema Yesu. Watu wengi watakuja watasema mimi ni nani? Ni Kristo. Leo hawapo. Jamani, leo hawapo. Hawapo wanasema sisi hapa Kenya amepatikana mtu anasema yeye ni Yesu. Hamjamsikia? Anaitwa Yesu wa Tongali.
Ye, Tongaleli.
Tongareni.
Yes.
Mimi ni Yesu. Yaani yule Yesu wa Mariamu aliyezaliwa Nazareti ndio mimi. Siku moja wakamwendea wakasema, sasa tunataka tukuweke msalabani ili ufe kama Yesu alivyokufa tuone.
Yes.
Mshenzi mkubwa na ndevu zako kama takataka za sumaku. Eti mimi ni Yesu, na ana wafuasi.
Na mitume.
Sikiliza, kila anayekuja duniani atakuja na dini yake, hakosi wafuasi. Yaani wapo tu wajinga watamfuata. Kwa sababu kipofu huongoza vipofu wenzake. Hawezi kukosa vipofu wa kuwapeleka. Ana maelfu ya watu mpaka leo. Mpaka leo anaitwa Yesu. Anajiita mimi ni Yesu, Jesus. I'm Jesus. Shenzi mkubwa, ulikufa msalabani wewe kwa ajili yangu. Yesu yuko Kenya hapo Kenya. Yesu anapatikana Kenya. Walitokea wakina Bali Yesu, si unawafahamu?
Ndio.
Wengi tu. Akasema watakuja makristo wa uongo, watasema na mimi ni Kristo. Sasa sikiliza pale chini, na kuwadanganya wengi. Na leo hakuna uchawi zaidi ya uchawi wa mwingine ulioingia kanisani kama manabii wa uongo hawa. Ni hatari kuliko unavyofikiria. Wanasema ni heri ukakaa na nyoka ndani ila hujui alipo, ila unajua alipo. Kwamba nyoka huyu ameingia kwenye shimo hili. Si umeelewa eh? Yuko ndani ya mtungi, utakuwa angalau na amani. Kwamba yuko ndani ya mtungi yeye. Sasa hapa najua namna ya kumkwepa. Lakini unakaa na nyoka, unamwona ameingia ndani alafu amepotea. Yamkini yumo kwenye shuka amelala.
Au yuko kwenye suruali, kwenye mfuko. Nyoka anaweza kaingia kwenye suruali akaingia mfukoni akakaa. Mimi niliwahi kuliwa na nge kwenye mfuko. Kwenye nani? Ulikuwa mfuko ya mke wangu aliwahi kuliwa na nge na yeye kwenye pochi. Pochi kama hiyo. Ile mikoba hapa. Aliacha ametundika kwenye ukuta, kumbe nge alipita wapi sijui, akaja akaingia. Anachukua mkoba, ametembea nao ili anarudi achukue funguo afungue mlango. Kacha. Nini hiki kimeniuma? Kuja kuangalia hivi singe, kutoa hivi nge, tena ana mimba. Sijui watoto wangapi, usiniulize. Sema amen.
Amen.
Ni hatari sana leo. Unajua ni kwa nini nasema nyoka? Hawa wanajiita Wakristo na unasoma Biblia. Biblia hii unaisoma wewe na unaifundisha makanisani. Na wao wanajifanya wanafundisha neno la Mungu na wanahubiri kweli ya Mungu, lakini nyuma ya pazia anasema kwenye Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo wanawajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo. Yaani nje ni kondoo kabisa, ni dume, ni kondoo na masikio yako hivi yamelala, inatembea kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali sana, yaani kuliko unayemfikiria wewe. Unajua mbwa mwitu mkali aliyekosa chakula tena amenusurika kupigwa mshale, akikutana na wewe umeisha. Hana msamaria mtume wala Muhammad wala Yesu. Sema amen.
Amen.
Siseme amina.
Amina.
Hawa watu ni hatari sana na wameingia kwa siri. Wengine wanatumwa kutoka kuzimu, ni ajenda kutoka kuzimu kupanda manabii wa uongo makanisani, kwa sababu shetani anajua tumemshindwa. Sikiliza, ili tuliangushe kanisa, tukiliendea kanisa live tumeshindwa. Tutumie mlango wa nyuma tuwapandikize watu roho. Wengine tamaa tu binafsi, anaingiwa na tamaa. Alikuwa mtumishi wa Mungu kama Majaliwa, ghafla anabadilika kwa sababu hakuna ishara na miujiza, hakuna nini, kwa sababu watu leo wanatafuta ishara na nini na miujiza kuliko kumtafuta Mungu.
Na miujiza.
Watu leo, ngoja nikwambie live, nakwambia hapa, watu leo wako busy kutafuta mali, kutafuta kubarikiwa kuliko kutafuta salama ya roho zao. Sikiliza, huu sio wakati wa kutafuta mali, ni wakati wa kutafuta kuiponya roho yako.
Amen.
Roho yako ipone kwanza, haya mengine tutayaacha.
Yes.
Tuna magari, tuna majumba, tuna manini, yote hayo ni takataka. Sodoma na Gomora yaliteketea yote. Ukienda mpaka sasa hivi ni majivu ile miji. Nilikuwa naangalia watalii wanaenda, ukichukua hivi udongo ni majivu mji wote. Huwezi kupanda kitu chochote kikaota. Mpaka wachukue udongo mahali pengine, uchimbe shimo, ndio unaweka udongo mle, ukipanda mti unaota. Lakini eneo lote liliteketea. Mungu aliachilia moto kutoka mbinguni ukateketeza miji yote kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio inamchukiza Mungu kuliko vitu vyovyote. Mungu hafurahishwi na dhambi. Ukisikia enzi za Nuhu, Mungu aliangamiza dunia kwa sababu ya dhambi. Mwambie jirani yako, dhambi ni machukizo.
Dhambi ni
Mara nyonga, ondoka, ondoka. Huo mfuko wa uzazi mmeachilia kansa, mmeachilia uvimbe. Haya, huo uvimbe uondoke sasa. Rika pa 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 pa. Rinda rapa saka. Kuna watu wamewekewa uvimbe kwenye kifuko wa uzazi, mfuko wa uzazi, mfuko wa uzazi. Haya, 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 haya. Pa pa pa. Rika pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Mauti achia mama wewe. Mauti achia, mauti achia, mauti achia. Haya, roho ya mauti, achilia familia hii, achilia uzao huu, achilia maisha yake, achilia nyota yake, achilia Roho Mtakatifu kaa ndani yake. Haya, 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 haya. Roho Mtakatifu anashuka. Wewe mauti, ninaongea na wewe mauti. Inua mkono. Wewe malkia kuzimu, kwa nini umegoma kumwachia mama leo? Na hiyo ndoa ya kichawi, hiyo ndoa ya kuzimu iliyofunga naye, leo ndio mwisho ndoa hiyo.
Ndarapasaka. Hiyo ndoa naivunja leo, ndoa ya kichawi mliozini naye mnampeleka bahari ya saba. Haya, piga kelele, mwachilie. Haya, piga kelele, piga kelele, leo ndo mwisho. Ilo agano leo ndo mwisho. Haya, hiyo ndoa tunaivunja leo. Haya, moja, mbili, unaniona, unanijua, ninavunja hilo agano na hiyo pete naivua, hiyo pete mliomvisha ya kichawi. Jamani, hivyo mpo naivunja. Haya, moja, mbili, tatu, out. For the mighty hata chini mahaba, roho ya mauti, achilia mama huyo, achilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya, rudi kuzimu. Pepo chini makata marahani, achia maisha yake. Out, out, toka, achia maisha yake, achia nafsi yake. Wa pepo Maimuna Subiani inakung'oa ndani yake. Haya, haya, ondoka, ninaiamuru iachie. Haya, achilia maisha yake, achilia nafsi yake. Chini maruhani, achilia mama huyo, achilia. Ukiguswa hiyo Jesus. Jamani, jamani, amko makini, sogea. Jesus, sogea. Wakuacha kwa sababu gani? Lazima muungue leo. Sogea wewe, sogea huku, leo ndio mwisho. Indarapasaka weka papa papa, nenda kachome kule paka leo, leo ndio mwisho. Choma moto, kamata, funga hapo kando. Indarapasaka out, out, arudi kuzimu, arudi kuzimu, mwachilie. Mmekwisha, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Haya, hamna ujanja tena. Hebu mpigie Yesu makofi. Wanasema hawana ujanja wewe. Wanajua kabisa Yesu amewakamata. Haya, rudi kuzimu. Nikihesabu moja mpaka tatu na rudi kuzimu. Haya, moja, piga kelele. Moja, mbili, tatu. Piga Yesu makofi tena. Indarapasaka. Hiyo mauti ndani yake. Nikikugusa unasogea kule, hiyo mauti inaondoka. Out for the mighty name of Jesus. Out, out. We pepo chini makata Maimuna Subiani marohani, ondoka ndani yake. Out. Out for the mighty name of Jesus. Out, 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 out. We pepo, achia, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia maisha yake na kunyonga na kuteketeza kwa moto. Haya, ondoka, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Out, peleka huko, peleka huko, mkamwombee, peleka huko. Out, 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 out. Hebu mshike vizuri. Achilia mama huyo, achilia. Ukiguswa hiyo Jesus. Jamani, jamani, amko makini, sogea. Jesus, sogea. Wakuacha kwa sababu gani? Lazima muungue leo. Sogea wewe, sogea huku, leo ndio mwisho. Indarapasaka weka papa papa, nenda kachome kule paka leo, leo ndio mwisho. Choma moto, kamata, funga hapo kando. Indarapasaka out, out, arudi kuzimu, arudi kuzimu, mwachilie. Mmekwisha, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Haya, hamna ujanja tena.